Timu ya Golden Staff imefanikiwa kuwa mabingwa michuano ya WMI Migeregere Super Cup kufuatia ushindi wa penalti 5-4 dhidi ya timu ya Mbate baada ya timu hizo kumaliza dakika 90 kufungana bao 2-2. Michuano hiyo ambayo imeshirikisha jumla ya timu 7 ambayo imechezwa kwa mtindo wa ligi imedhaminiwa na mkurugenzi mkuu wa WMI Company Askofu Profesa Sylvester Gamanywa ambaye ni mwekezaji katika kijiji cha Migeregere wilayani Kilwa mkoani Lindi. Mchezo huo ambao umekuwa na ushindani mkali kwa timu zote umeshuhudiwa na mashabiki wengi kutoka kijiji cha Migeregere na baadhi ya vijiji jirani, huku wengi wao wakifurahia ujio wa uwekezaji huo wakiamini utawapa fursa mbalimbali za kimaendeleo. Baada ya mechi kutamatika, mkurugenzi wa Wapo Media Bahari Omari ambaye ameambatana na mratibu wa mashindano hayo Mr. Sweetbat Rugemalila amewapongeza wanakijiji kwa mwitikio wao mkubwa, huku akiahidi kufanyika shindano kubwa hapo mwakani ambalo litakuwa na zawadi nono zaidi.
Mabingwa hongereni. Nimeagizwa na Mheshimiwa Sylvester Gamanywa Profesa nije kumwakilisha hapa. Sina mengi, muda umeenda, nazungumza machache matatu. La kwanza, nazishukuru timu zote zilizoshiriki. La pili, naishukuru bodi ya ligi, wazee, vijana, kina dada, kina mama wote kwa ushiriki wenu. La tatu, ligi hii haikuwa na bajeti. Sisi kama kampuni hatukuwa na bajeti ya kuendesha ligi, ili tuliacha mambo mengine ili tuingie kwenye ligi, na tunashukuru tulikamilisha. Lakini naahidi yafuatayo. Naahidi, nasemaje? Mwakani tukiwa hai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ligi hii itakuwa na timu 15. Kwa sababu mwezi wa 12 nitaandaa bajeti ya kampuni ya mwakani, nitaweka kampuni ya bajeti ya mashindano ya Migeregere. Na kwa vyovyote vile haitakuwa ligi ya kitoto. Kama mwaka huu mshindi wa kwanza amepata 600,000, mshindi wa kwanza mwakani anaondoka na milioni 5. Mshindi wa pili milioni 2, mshindi wa tatu milioni 1. Lakini kila timu itapata jezi, itapata mipira. Jingine nitaomba bodi ya ligi, nimevutiwa sana na uwezo wa watoto wa shule ya msingi. Kwa hiyo mwakani ikiwapendeza, tutakuwa na ligi mbili. Tutakuwa na ligi fupi ya watoto, tutakuwa na ligi ndefu ya wakubwa. Baada ya hayo, nawaomba tafadhali waheshimiwa watumishi, nimeambiwa timu ya watumishi. Waheshimiwa watumishi, usiku kutakuwa na burudani. Tunaomba msherehekee vizuri, asubuhi mwamke muende ofisini nyinyi watumishi. Baada ya hayo, naomba kushukuru Mungu, asanteni na tumeshukuru na tumevutiwa na maandalizi yenu.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kikole Musa Saidi Kinjokwile amempongeza mkurugenzi mkuu wa WMI Company Askofu Profesa Sylvester Gamanywa akieleza kuwa uwekezaji wake umeanza kuonyesha mwanga wa maendeleo.
Migeregere oye! Michezo oye! WMI oye! Kipekee natoa shukrani kubwa sana kwa kampuni ya WMI. Kipekee natoa shukrani kubwa sana kwa kampuni ya WMI kwa kutufanyia tafrija hii ya mashindano ya kimichezo. Imeleta hamasa kubwa kwenye kata yetu ya Kikole na burudani kubwa, kwa sababu michezo ni afya, michezo inapendwa na hasa na vijana. Kwa hiyo tunawaomba Mwenyezi Mungu akiwajalia, basi jambo hili lililofanyika mwaka huu ikiwapendeza zaidi hata mwakani lirudiwe tena. Lakini nazipongeza timu zote zilizoshiriki na viongozi wao kwa moyo mkunjufu mpaka kufikia tamati ya mashindano haya leo. Lakini pia nawapongeza washindi wa kwanza na nawapongeza washindi wa pili.
Kuna wataalamu wangu walikuwa wanakuja hapa wananiambia pole mheshimiwa, kwa maana kwamba mimi naishi Mbate, timu yangu imefungwa, tumekuwa washindi wa pili, lakini kauli tunayotoka nayo tunasema tumekufa kiume. Migelegele oye! Mtanange huu kwa kifupi, kwa sisi viongozi wa kata ya Kikole, afisa mtendaji wangu wa kata na mimi diwani ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, yeye ndo katibu wangu. Maana leo tulikuwa tunachuana hapa, yeye vijana wake na vijana wangu mimi. Nakubali kushindwa, asiyekubali kushindwa si mshindani. Tuko pamoja, nimefurahi sana. Michezo hii imeimarisha udugu na tuendelee na mshikamano huo na ushirikiano huo. Mungu atubariki sana, asante.
Naye msimamizi wa mashindano hayo kutoka kijiji cha Migeregere amezungumza haya kwa kile ambacho amekishuhudia kwenye hayo mashindano.
Kwanza kwa majina naitwa Ahmad Saidi Gogo, ndio mratibu wa ligi ya WMI Migelegele Super Cup. Hii ligi tuliandaa kwa uwezeshaji kutoka kwa kampuni ya WMI. Tumeweza kupambana sana kuiandaa hii ligi kwa ubora. Mpira umechezwa, vijana wamecheza sana mpira mpaka kufikia hatua leo tumefikia kwenye hatua ya fainali, amepatikana bingwa kwa halali. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, ligi ilienda kwa amani sana.
Na wito wako ni upi kuhusiana na haya mashindano?
Wito wangu kwanza kwa vijana, kwanza kuyathamini haya mashindano. Yanapokuja mashindano kama haya, hawa wenzetu ambao wanatuwezesha, malengo yao yanakuwa ni makubwa sana kutuwezesha vijana waende mbali zaidi. Kwa hiyo inapokuja mashindano kama haya, vijana pamoja na wananchi wote kwa ujumla tuyathamini, tuyaheshimu, lakini pia tuwape moyo wawekezaji wetu ili waweze kutuendelea mashindano mengi zaidi.
Okay, na lipi ambalo ungependa kumwambia mwekezaji mara baada ya ligi hii kutamatika?
Tunachomwelekeza mwekezaji kwamba sisi tuko pamoja na yeye na tutaungana na tutashirikiana naye kwa hali na mali kuhakikisha kwamba yeye anatuinulia maendeleo na pamoja na yeye anafanikiwa mipango yake yote ambayo anaikusudia hapa. Kwa hiyo tunamkaribisha sana Migelegele, tunampenda na Mwenyezi Mungu amtie nguvu aweze kutufanikisha malengo yetu yote.
Wakati viongozi wakiyazungumza hayo, kocha wa timu ya Golden Staff ambao ndio mabingwa wa mashindano hayo ameyazungumza haya.
Kwanza nianze kwa kujitambulisha, jina langu ni Isa Saidi Pingili na ndo kocha mkuu wa timu ya Golden Staff ambayo imeibuka kidedea cha ushindi siku ya leo. Ninachopenda kusema ni kwamba tulicheza, mashindano yalikuwa mazuri ya ushindani, lakini kwa sababu ni mashindano, kila mmoja ana mbinu na za kufikia kufanikiwa. Tumecheza kwa ushindani, tumecheza kwa mbinu na hatimaye tumefanikiwa kuwa mabingwa hii leo na kuchukua taji hili la ushindi na zawadi za ushindi. Kuhusiana na hayo mashindano, faida tuliyoipata ni kwamba vipaji vimeonekana, wachezaji wamecheza, wameonyesha vipaji vyao wakati wote. Ni matumaini ya kwamba wachezaji hawa wanakuza kipaji chao kimekuwa kiasi kwamba hata kama kuna mkuzaji wa vipaji angekuja hapa leo angeweza kupata chochote kitu cha kuondoka nao hawa vijana na kwenda kuwasaidia na kuendeleza vipaji vyao huko mbele.
Kwa upande mwingine, mashabiki ambao wamejitokeza kwenye fainali hiyo kuziunga mkono timu zao wamekuwa na haya ya kuzungumza.
Naitwa Said Seif Kiambo, kipendo niite AKA Mandonga kwa jina linalofahamika. Napenda sana kuipongeza timu yangu wanafanya kazi. Naipa big up, imefanya mashindano mazuri, imeanza timu yangu imefanya vizuri, imeanza mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi ina nidhamu kubwa. Kwa hiyo ninachoshukuru. Kwanza napenda sana kuwashukuru wawekezaji wa ligi ambayo ile ligi ambayo iliandaliwa, na kingine napenda sana kuwapongeza kama washabiki wenzangu waliokuwa wamenifuata nyuma kama vile Kajubi APK, ukipenda mwite Babu Kaju, anaitwa Muslimu Kawilinga, mwingine anaitwa Malibushiri aka Mwite Likambale. Kwa hiyo sasa tunapenda sana kuwapongeza mdhamini, msipende kutuacha njiani. Mwakani tunakuombeni tena muandae bonanza kama hili tuwe vijana tunafaidika. Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Msilimu Kawilinga au Babu Kaju kiungo bamia. Napenda kushukuru kampuni iliyokuja kuweka mashindano. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie waweze kila siku kuja kutuwezesha tuweze kufanya mashindano. Kwanza tumepokea kipigo ambacho hatukukitarajia. Tumecheza na timu ambayo tulisema kwamba tunaiweza, lakini mwisho wa siku tumepoteza. Tumepoteza, tunakiri kwamba tumepoteza, ila ndo mpira wa matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusuluhu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa matokeo tuliyoyapata. Haina haja kuwapongeza au hatuna budi kuwapongeza wapinzani wetu, wameweza kufanya vizuri. Tumeweza kufungwa katika haya mashindano. Tunashukuru kufika nafasi ya pili, kwani kuna timu baadhi ambazo zilishiriki zimepambana zikatolewa. Sisi tunashukuru kufika finali.
Bingwa wa michuano hiyo amejinyakulia kiasi cha shilingi 600,000 pamoja na jezi seti moja, huku mshindi wa pili akipata 200,000 pamoja na jezi seti moja na mshindi wa tatu akijikusanyia kiasi cha shilingi 100,000. Aidha, mchezaji bora, mfungaji bora, kocha bora, kiungo bora, beki bora, timu yenye nidhamu na waamuzi bora wa mashindano wamepatiwa medali kila mmoja.
Hata hivyo, kabla ya hayo mashindano kuanza, mkurugenzi mkuu wa WMI Company Askofu Profesa Sylvester Gamanywa, ambaye ni mwekezaji katika kijiji cha Migeregere wilayani Kilwa, alitimiza ahadi yake kwa kukabidhi jezi na mipira kwa vijana wa kijiji hicho kilichotoa ardhi kwa ajili ya mradi wa kilimo cha ufuta mkoani Lindi.